Ligi Kuu ya Uingereza itaendelea siku ya kesho ambapo timu ya Arsenal itakuwa ugani kukabiliana na ile timu ya Fulham, mechi ambayo itakuwa nzito zaidi. Mechi itasakatwa kwa uwanja wa Fly Emirates huku Arsenal wakiwa ndio wenyeji, na hiyo mechi kesho itaweza kusakatwa ile mida ya saa 3 na dakika 45. Na kwa hivi sasa klabu ya Arsenal iko nafasi ya pili kwa ligi kuu ya Uingereza, huku timu ya Fulham ikishikilia nafasi ya nane wakiwa na alama 48. Timu hizi kesho, timu ya Arsenal itakosa Tomiyasu ambaye kwa hivi sasa kuna jeraha na pia Gabriel Jesus, Calafiori, na ni baadhi ya wale wachezaji ambao watakosekana siku ya kesho kwa sababu ya majeraha, na kwamba hii timu kwa hivi sasa wanapambana waone kama vile mambo yatakavyoendelea. Tuangazie hizi timu mechi zao za mwisho, ni kwamba timu ya Arsenal waliweza kutoka sare ya bao 1-1 ikiwa ni tarehe 8 Disemba, na pia wakaweza Fulham ikaweza kushinda timu ya Arsenal mabao 2-1 ilikuwa ni tarehe 31 Disemba mwaka 2023. Arsenal wakatoka sare na timu ya Fulham pia mabao 2-2, na pia Fulham wakaweza kulazwa na timu ya Arsenal mabao 3-0. Na ukiangazia mechi tano zilizopita, klabu ya Arsenal wameweza kupata ushindi wa mechi mbili na pia kutoka sare mechi tatu, na pia Fulham wameweza kushinda mechi tatu na kupoteza mechi mbili. Kwa hivyo inaonekana kwamba klabu ya Arsenal iko katika nafasi bora zaidi ya kuweza kushinda mechi ya leo. Tuone kama vijana wa Mikel Arteta watakuwa na nafasi ya kufunga nafasi ya alama, kwa sababu kwa hivi sasa klabu ya Liverpool inaongoza ikiwa na alama 70, ya Arsenal wakiwa na alama 58. Kwa hivyo kibebo ni kesho hapa hapa tuweze kuangazia yale ambayo yatafanyika. Je, ni Arsenal wataendelea na kung'aa ama bado masaibu yao na Fulham yatakuwa yanatamba? Lakini usisahau kusubscribe hii YouTube channel ni Dancouw TV ili uweze kujua mambo mengi zaidi na zaidi, na nitakufahamisha kila tukio.